BMG pamoja daima. Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko ameufunga mgodi wa dhahabu wa MMC uliopo katika kijiji cha Mangae wilaya Mvomero mkoani Morogoro kutokana na mgodi huo kukiuka taratibu za uwekezaji ikiwemo kutolipa fidia kwa wananchi. Aidha, Biteko ametoa onyo kali kwa uongozi wa mgodi huu kutokana na kukiuka zuio la serikali lililotolewa mwezi wa 8 mwaka huu la mgodi kutoendelea na shughuli za uchimbaji madini.
Ili hawa wawe na adabu, ni lazima wasimame na wao. Wasimame, tufanye fidia. Tukimaliza kufanya fidia, tujue na mambo mengine yako ndani mle ndani, sisi serikali tunayajua. Tuhakikishe kwamba kuna uwekezaji unakuja wa haki.
Na hapa Biteko anaagiza tathmini ya haraka ifanyike kwa wananchi wote ambao maeneo yao yamechukuliwa na mgodi ili walipwe fidia zao, huku akiondoa zuio la mgodi kuwafungia barabara wananchi wa vijiji vya Mtipule na Mangae hadi pale barabara mbadala itakapotengenezwa.
Kwa mujibu wa sheria, hakuna mtu anaweza kuchimba madini kabla ya kumalizana na mtu mwenye haki ya juu ya ardhi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji wa hapa na serikali ya wilaya, hakikisheni wananchi wote wenye haki mnawachambua. Kama ardhi ni ya kijiji, ijulikane ardhi hiyo ni kiasi gani, na hiyo ardhi wale watu walipo wapishe mradi kama huo mradi ni halali.
Kisha Biteko akatumia fursa hii kuwaonya Watanzania wanaoingia mikataba ya uwekezaji bila kukaguliwa na serikali, akitolea mfano mkataba uliopo katika mgodi huu wa MMC ambao wazawa wameingia na mwekezaji kutoka nje ya nchi.
Ikiwa mnaingia mikataba na wageni kwenye uchimbaji wa madini, kwenye leseni za uchimbaji mdogo, sheria inawataka mikataba hiyo lazima serikali tuitambue. Huko mkataba ambao wameingia hapa, mkataba huo kwa kuangalia haraka haraka nikiwa hapa mezani, una vifungu vya sheria vinavyokinzana na sheria za nchi hii, hatuwezi tukakubali. Na ninyi wa Tanzania msiwaingize mkenge wageni. Mnawapa mikataba mkiwa mnajua kwamba mikataba hii inavunja sheria. Mwisho wa siku wale wawekezaji wa kigeni wanakuja wanaonekana wamevunja sheria. Hatutaki kuonekana ni nchi tunaonyanyasa wawekezaji, lakini hatutaki kutumia kigezo cha uwekezaji kunyanyasa Watanzania.
Awali Biteko alipokelewa na wakazi wa vijiji vya Mtipule na Mangae.
Mimi nadai kampuni kunibomolea nyumba yangu wakati mwenyewe sipo, na mwanangu akiwepo kazini ananyanyaswa kwa sababu mama yake anadai kampuni. Akija kufanywa kazi siku mbili siku tatu anasimamishwa, anaambiwa huyo mtoto fulani mwekeni pembeni aache kazi kwa sababu mamake anadai kampuni. Mmefanya mazuri mlivyoninyanyasia kunibomolea nyumba zangu mwenyewe sipo na kupoteza hela zangu 780,000. Mpaka sasa naumwa, hata gharama ya kujihudumia sina. Nimewekwa kwenye hali sio nzuri. Tumeahidiwa kuchimbiwa vyoo na kutengewa maji, mpaka kesho kutwa hatuna choo wala maji. Hatujawekewa vizuri. Majumba tunalala kaa kunguru waje watusaidie kuhamia mpunga. Sisi tumetoka mgodini kweli, tumewapa faida watu waje wafanye kampuni, ikiwa kama sisi ndio wenyewe wazaliwa wa hapa na wazawa wenzetu wa Tanzania hapa. Kwa nini tunyanyasike jamani? Kwa nini tunyanyasike? Amtonee huruma.
Sisi njia zetu tunapita porini, badala wakati tulikuwa na njia zetu ambazo tulikuwa tunazitumia. Sasa yani mpaka hivi sasa sisi ni mateso, wakati na maana saa nyingine wazungu wakijaga inakuwaga tunapata neema. Lakini sasa hii sio neema tena, ni mateso moja kwa moja, yani mpaka mtu unashindwa unasema kwamba bora nife tu kuliko ni kuwa nateseka hapa. Lakini sasa kwa sababu sasa mheshimiwa umekuja, tunaomba utusaidie hili. Lakini sio kana kwamba ninaongea kivipi, ninajisikia vibaya sana mimi kunyanyasika kwenye nchi yangu, kwa sababu viongozi mbalimbali tumeongea nao na wameshindwa hili. Tunakuomba utusaidie, tusaidie kero zetu hizo, kwa sababu sasa hivi sisi hapa mpaka ina maana wake zetu wengine wajawazito tunakosa hata sehemu ya kupita, wanazalia maporini. Mimi mmoja wapo kwanza, mimi mwenyewe nimepigwa faini kwa sababu mke wangu amejifungulia wapi? Amejifungulia porini.
Vijiji viwili namna ya kuwasiliana na hata sisi taasisi kupeleka huduma kwenye hii jamii ambayo tunaihudumia imekuwa ni tatizo. Hiyo ni moja ya mheshimiwa. Ya pili ni maeneo yetu pia kuvamiwa na mgodi pasipo kutushirikisha sisi.
Mwakilishi wa mgodi huu ambao tayari umefanya uwekezaji wa zaidi ya shilingi bilioni 8 ikiwemo usimikaji mitambo ya kisasa ya uchenjuaji dhahabu, Daniel Saidi ameahidi kutekeleza maagizo ya serikali yaliyotolewa na naibu waziri Biteko, huku mkuu wa wilaya ya Mvomero Mwalimu Mohamed Utale akisema atahakikisha maagizo yote yanatekelezwa ipasavyo. Kutoka hapa Mvomero mkoani Morogoro, naitwa George Binagi, BMG Online TV.